Vijana 147 waliojiunga na JKT wabainika kuwa na VVU. Kamati ya Bunge ya Masuala ya Ukimwi imesema katika kipindi cha miaka mitatu kilichoanzia mwaka 2018 vijana wanaojiunga na mafunzo ya Jeshi ya Kujenga Taifa JKT waliopimwa na kukutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi yani VVU ni 147. Imebainisha hayo jana bungeni ilipowasilishwa taarifa ya utekelezaji wa shughuli zake. Taarifa hiyo iliyosomwa na mjumbe Yahaya Masare kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati. Bwana Masare, mbunge wa Manyoni Magharibi, alisema JKT hupokea vijana ambao wamehitimu kidato cha sita ambao kuripotiwa kambini kwa ajili ya mafunzo bila kujali hali ya afya zao, wote hujumuishwa kuhudhuria mafunzo hayo. Ingawa kabla ya kuanza mafunzo wote hulazimika kupimwa afya zao, wale ambao watagunduliwa kuwa wajawazito tu ndio hurejeshwa nyumbani, alifafanua. Alisema pia kuwa kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2021 JKT ilichukua vijana kwa mujibu wa sheria, ambapo mwaka 2019 vijana 2,413,000 na mwaka 2020 vijana 2,183,000 na mwaka 2021 vijana 205,503. Hali ya maambukizi kwa vijana waliokuwa kambini kwa mujibu wa sheria kwa miaka hiyo mitatu ni kama ifuatavyo. Mwaka 2019 kati ya vijana 204,413 walipimwa, 60 walikutwa na maambukizi. Mwaka 2020 kati ya vijana 2,100,383 waliopimwa walikutwa 45 walikuwa na maambukizi, na mwaka 2021 kati ya vijana 2,500,503 walikutwa na maambukizi, na mwaka 2021 waliokutwa walikuwa ni vijana 45 waliokutwa na maambukizi, aliweza kubainisha. Aidha, alisema vijana wenye VVU kambini JKT wanapatiwa huduma mbalimbali kama vile ushauri nasaha na kuanzishwa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi ARV. Pia hupatiwa vipimo muhimu kabla ya kuanza dawa na hata baada ya kuanza dawa, vipimo kama vya figo na CD4 count za viral load, yani wingi wa virusi kwenye damu, pamoja na kupimwa magonjwa nyemelezi kama kifua kikuu TB screening, alisema. Mjumbe huyo pia alisema kuwa pamoja na huduma hizo zinazotolewa na JKT, kamati imebaini kuwa bado elimu kuhusu umuhimu wa kujua afya ni mdogo, lakini pia fedha za utekelezaji wa afua hazitoshelezi mahitaji. Ni taarifa kutoka kule bungeni. Kamati ya bunge ya masuala ya ukimwi imesema katika kipindi cha miaka mitatu kilichoanzia 2018 vijana waliojiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT waliopimwa na kukutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni 147.